Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Waligani Mwana Mino TV, karibu sana kwa mara nyingine. Asante sana kwa kuendelea kuitegea sikio Mino TV na kushukuru kwa dhati ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujasubscribe, na kuomba tafadhali subscribe ili on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Kama ilivyo ada, kazi yetu ni kuhakikisha tunaendelea kukusogezea habari mbalimbali ambazo zinazidi kuchukua nafasi kubwa kwenye mitandao. Kwa lugha nyepesi tunasema zile ambazo zinazidi kutrendi mitandaoni. This time nakuletea news kuhusu ile issue ya Harmonize na aliyekuwa DJ wake DJ7 Worldwide. Story kubwa ambayo ilitrend sana siku mbili tatu zilizopita ni story ya DJ7 official DJ, aliyekuwa official DJ wa Harmonize kuondoka Kondegang na kuanza kufanya mishe zake. Maswali ya wengi ilikuwa why DJ7 ghafla kaondoka Kondegang? Mbona ni mshikaji wa Harmonize ambaye amefanya kazi muda mrefu sana na hakujawa na stories za misunderstand kati yao kwamba wamezinguana juu ya hili na lile, lakini DJ7 ghafla alisikika akidai kwamba hayuko tena kwenye familia hiyo ya Kondegang. Kwa sasa yeye ni mtu huru na anafanya mishe zake yeye kama yeye. So kama kawaida ya binadamu au waandishi wa habari wanapenda sana kufuatilia mambo in deep ili waweze kujua nini shida haswa. Kupitia pages mbalimbali za wadau mitandaoni zilianza kuripoti kwamba tatizo kubwa la Harmonize na DJ7 lililompelekea DJ7 kuacha kazi Kondegang ni kwamba Harmonize aliamua kumchukulia mwanamke wake ambaye ni POSHY QUEEN, mwanadada ambaye unamuona kati kwenye video hii, ndo ambaye ameleta majanga kati ya Harmonize na DJ7. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zilikuwa zina trend mitandaoni zilikuwa zinasema hivyo. So watu tuliendelea kujitahidi kutafuta ukweli ili tuweze kujua haswa issue ya Harmonize na DJ7 kuzinguana kwao kumetokana na nini? Kutokana na mambo ambayo DJ7 alikuwa anayaandika kupitia mitandao ya kijamii iliyofanya walio wengi kuamini kwamba kwa kweli kilichowagombanisha yeye na Harmonize ni mwanadada huyu POSHY QUEEN ambaye walio wengi tumewahi kujua siku za nyuma kwamba alikuwa na date na DJ7. Lakini baada ya kutrend pia kwa video iliyomuonesha Poshy akiwa akitalii kwenye mbuga za wanyama na kusikika sauti ya Harmonize wakiwa pamoja naye kwenye video ambayo aliposti kwenye Snapchat, hilo ndio lililofanya walio wengi kuamini kwamba kweli kumbe ugomvi wa Harmonize na DJ7 ni kweli umesababishwa na mrembo huyu POSHY QUEEN. Lakini walio wengi pia walianza kumlaumu Harmonize, why aende kutoka na shemeji yake hata kama atakuwa ameachana na DJ7, amekosa kumpata mwanamke mwingine hadi akaona atoke na POSHY QUEEN. Walio wengi walikuwa wanatoa lawama za namna hiyo mitandaoni na kudai kwamba Harmonize sio rafiki wa kweli kwa sababu DJ7 ni mshikaji wake wa muda mrefu sana na hawezi kudate na mwanamke ambaye amedate na DJ7. Sasa Harmonize kidesign ameona kama watu wanazungumza mambo mengi sana mitandaoni na yawezekana makosa yote yanamwangukia yeye bila watu kujua ukweli uko vipi. So usiku wa jana aliamua kushare ukweli kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuambia watu ni kipi ambacho kinaendelea kati yake na POSHY QUEEN na nini kilitokea kati yake na DJ7, na labda wale ambao wanahisi kwamba yeye anatoka na POSHY QUEEN, ukweli uko vipi. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize aliandika hivi: unaweza ona kama sijali, ila amini usiamini, najali sana, tena hasa linapokuja swala la familia. 7 ni zaidi ya rafiki yangu, achilia mbali kufanya kazi pamoja kwa miaka kadhaa. Tumekuwa tunaishi kama ndugu, kushauriana na kusaidiana pale tunapopata changamoto yeyote, huwa tunapigiana na kuongea tofauti kabisa. Hili la leo sipo hapa kulalamika wala kuelezea. Naamini hili nalo litapita. Love you. Changamoto kupishana maneno kupo kwa kila mtu, ni vile tu hii ni mara ya kwanza, hii ni mara ya kwanza kwetu. Hata niwe na tamaa vipi na mizigo siwezi share na ndugu. Hivyo ndivyo alivyoandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. So Harmonize kidesign kama ameclear kile ambacho DJ7 anamuhisi labda amekifanya, kwa sababu walio wengi tumepitia hata kwenye Instagram page ya yeye DJ7 ameshare the clip ya Diamond akimuimba Harmonize kwenye jukwaa kwamba kuna wengi wenye tamaa kama kina Harmonize. So Harmonize ameamua kuweka sawa hili jambo kwa sababu ameona hizi tuhuma zimekuwa nzito na watu wengi wameanza kumchukulia tofauti. Ameona bora aweze kuonesha watu ni kipi ambacho kinaendelea kati yake na DJ7. Na kwa mujibu wa Harmonize anasema kwamba ni kupishana tu maneno, hajaweka wazi kwamba alipishana maneno kwa lipi, lakini amesema kwamba ugomvi wake na DJ7 Umetokea baada ya kupishana tu maneno na imekuwa kwa mara ya kwanza. Lakini hata hivyo amesema kwamba hata awe na tamaa vipi hawezi kushare mizigo na ndugu. Hapa akiwa na maana kwamba hawezi kushare na DJ7 mwanamke. Hivyo ndivyo Harmonize alivyoandika. Sasa baada ya Harmonize kuandika hivyo, kuna watu ambao wametoa maoni yao kupitia comment huku kwenye page ambazo zilishare screenshot. Kuna watu ambao wametoa maoni yao juu ya hichi kinachoendelea kati ya DJ7 na Harmonize. Naamini hata wewe pia una maoni yako hapo, so itakuwa vyema zaidi baada ya kusikiliza Harmonize alichoandika kwenye ukurasa wake juu ya issue ya tuhuma anazopewa na DJ7. Uniwekee maoni yako hapo kupitia sehemu ya comments kwa kuniambia wewe umeonaje, mwenye makosa ni nani? Ni kweli Harmonize yawezekana na date na POSHY QUEEN lakini ameamua tu kutuzuga, au ni kweli DJ7 yawezekana na yeye ana shida zake ambazo zimesababisha kuweza kumtafutia Harmonize sababu? Lakini hizi ni baadhi ya comment za wadau mitandaoni wakishare maoni yao juu ya hichi kinachoendelea kati ya Harmonize na DJ7. Idris Mwakapugi yeye amecomment kwa kuandika hivi: Harmonize, tunachojua we ni mnafiki sana, hakuna asiyekujua hapa, unajisafisha ila kwa Posh umepiga hivi. Ninachowaza wanawake wameisha mpaka akatembee na mwanamke wa rafiki yake kweli? Inahuzunisha kwa kweli. Ameandika hivyo Idris. Lakini kuna Colgate TZ yeye alicomment hapa, DJ7 usijali, njoo hapa kitambaa, wapo mademu wengi sana, unaweza kuchukua hata jaba kubwa la peace. Kuna anaitwa Chekaleo yeye amecomment, mbona fresh tu, mi bosi wangu ananilia demu wangu na nimevunga. Amecomment hivyo. Colgate TZ amekuja tena hapa ka comment, alafu Konde usikute anatoa nyimbo na DJ7 alafu natuona sisi fans machizi. Sometimes inaweza ikatokea kwa masuala ya kiki, inawezekana mkashangaa kesho kesho kutwa DJ7 featuring Harmonize au Harmonize featuring DJ7. Lakini kuna Abushir yeye amecomment ni kiki soon. Kuna Mr Fine Boy yeye amecomment, sasa mbona mnatuchanganya, kwani Posh yeye anasemaje? Anauliza kwa upande wa Posh, kwani kuna nini kinachoendelea? Wise Life amecomment, kaka wewe kwenye mizigo bongo hatukuwezi, ameandika hivyo. Lakini Ndichel Thronics yeye amecomment, Makonde tumwachie mizigo yote hapa Tanzania ni haki yake. So walio wengi wanasema kwamba yawezekana hii issue ya kwamba Harmonize amemchukua Posh yaweza kuwa kweli, kwa sababu wengi kidesign kama wamwamini Harmonize kwenye upande wa kina dada wenye maumbile kama ya POSHY QUEEN, na Harmonize mwenyewe ashawahi kusema kwamba yeye hivyo ndio vitu ambavyo vinamchanganya. So walio wengi wanasema kwamba yawezekana Harmonize akawa alimchukua shemeji yake, hawamwamini sana. Sijui kwa upande wako wewe comment yako ni ipi? Je, unaamini kwamba Harmonize hivi alivyosema kwamba hajawahi kuwa na mahusiano na POSHY QUEEN na wala hajawahi kumtamani ni kweli? Sababu Harmonize amesema kwamba hata awe na tamaa vipi hawezi kushare mwanamke na ndugu yake. Lakini kwa upande wa DJ7 yeye anasema kwamba Harmonize amemchukulia mwanamke wake. Lakini pia kwa upande wengine anasema hii ni kiki kwa 100%. So wewe maoni yako ni yapi? Nikuombe tafadhali subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo long time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.